Wale ni vijana bado wanakula ujana, sijui unanielewa. Harmonize ni kijana, Poshy ni kijana. Harmonize anaweza kumchukua muda mtu yoyo, mdemu yoyote kwa masaa yoyote kwa muda wote, ni star mkubwa nchini. Kwa hiyo tusizungumzie ile engo ya nini, acha enjoy life, acha ale ujana. Harmonize yuko sahihi, acha enjoy. Kisu chake kina makali, kimezidi upande wa pili.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Lakini ikumbukwe tu, ikumbukwe Diamond hajaoa. Hilo naomba tulijue hilo na lifahamike kitaifa. Diamond hajaoa, hajawahi kututambishia kutuambia kama amefunga harusi, ameoa. Diamond ashawahi kufunga harusi?
Hapana.
Eh? Ndugu waandishi, ongeeni kwa sauti, mbona hajawahi kufunga harusi?
Hapana.
Kwa hiyo Diamond hajaoa. Kwa upande mmoja au upande mwingine yuko free. Labda anaweza kuwa kwenye mahusiano lakini mahusiano yake hajaweka wazi. Mimi namsupport ndugu yangu Simba. Yes.
Inawezekana walikosana lakini usiku.
Hiyo ni kawaida lakini hajaoa. Diamond hajaoa bado. Siku akioa tutaalikwa, tuta enjoy wote, mtakuja waandishi wa habari, atatutangazia hivyo. Na mimi nahisi bado bado sana.
Sawa sawa.
Ana bado mdogo yule, bado kijana, acha enjoy life.
Mbona wakwe kama hawako upande zote? Mama Diamond alifanya interview akasema hatambui lolote. Mama Zuchu alifanya interview akasema hatambui lolote. Lakini wao mbona wanatambuana?
No, mama iko sahihi. Mama Diamond yule ni mama, yuko sahihi. Hajatambulishwa rasmi kama huyu ni mke wangu. Hajalalishwa. Kwa hiyo mama iko sahihi. Nani aliyempinga mama? Mama yetu kaongea vizuri tu. Jamani, mimi najua Nasibu hana mke, hajanitambulisha kama ameoa. Kakosea wapi? Mama yuko sahihi, Mama Aristote, Mama Diamond yuko sahihi Aristote.
Zuchu itakuwa inamuumiza hiyo.
Sasa hiyo ni engo yake, inatakiwa apambane, alinde penzi lake, aweze kuolewa, awe mke rasmi, tuweze kumsifia kama hivyo.
Mahusiano yanaumiza sana ya wasanii.
Sasa masuala ya kusema mahusiano yanaumiza kwa wasanii sio wote. Kwani mimi sio msanii? Ushawahi kusikia nimemuumiza mke wangu? Aristote. Jifunze kupitia kwangu.
Ah, sasa, eh?
Yes.
Eh?
Aristote, kati ya watu wenye mijengo mikali Bongo, naamini watu hawataacha kutaja jina lako.
Yes. Yes.
Tumeona juzi ndugu yetu Mwijaku naye ameshusha mjengo wake gorofa na akaanza kuwaponda nyie ambao mna mijengo ya chini, yani si magorofa. Neno lolote kwa Mwijaku?
Lile sio gorofa, yani alichokijenga ni mjusi. Kuna gorofa na mjusi, ule ni mjusi. Alafu isitoshe, ndugu waandishi wa habari, hiyo engo sitaki kuiongelea sana kwa sababu siku zote ukitoka hapa naomba ugugo. Ukiwa star, ukiwa mtu maarufu, unavyoamua kujenga, tafuta kitu kinaitwa space. Hebu sema space.
Space.
Yes. Kwa hiyo kama kiwanja chako hakina space, ujue bado unajitafuta. Sijui unanielewa. Kiwanja changu ni square mita 9,000, ni eka 2.5. Nahitaji kuweka parking, nahitaji kuweka swimming, sio swimming ya kitoto. Sijui unanielewa. Nahitaji kuweka sehemu ya basket, tennis, sijui unaelewa. Garden ya maana, yani vitu vingi natakiwa niviweke mle. Siku nikiwaalika mimi njooni, mshawahi kuona nimewaalika ati nimejenga? Bado niko kwenye maandalizi. Siku nikiwaalika, yani wote mtafanya hamtaamini. Natakiwa niishi kama star. Nimejenga kama star. Google wasanii wote wa Ulaya, hakuna aliyejenga kwenye kichochoro, wanatafuta kitu kinaitwa space. Mimi nimetafuta space. Nyumba yangu ni kubwa sana lakini imemezwa na kiwanja. Kiwanja kinavyozidi kuwa kikubwa, nyumba inaonekana ndogo. Kwa hiyo ukiingia getini, unapoenda kuiface nyumba ndio inazidi kufanya nini, kuonekana kuwa kubwa. Kwa sababu kwangu najenga geti la pili, kutakuwa na mageti la pili. Kutakuwa geti namba 1 na geti namba 2. Ukiingia, unapofunguliwa na mlinzi, unaingia geti la kwanza, unakaguliwa, unajaza form pale, ukiruhusiwa ndio unakuja kumwona mzee wa vikao, unaingia saa kwenye ikulu ndogo. Yes.
Ila mwenzako swimming pool ameweka juu kuonyesha tofauti.
Ile sio swimming. Yaani ile anatakiwa kuoga amesimama. Akisema aoge apige mbizi, ana ubongo, ubongo unafumuka wote. Sijui mnanielewa? Naomba inatosha ndugu zangu, nisiongee sana. Lakini by the way kajitahidi kwa sababu amejistiri kuwa na kakibanda. Alafu amejenga kwa kupaniki. Nimewapanikisha wengi. Nimewapanikisha wengi, ndio wapanikisha sana.
Sasa.
Yes.
Penzi jipya la Harmonize na Poshy Queen, take yako.
Sitaki kuzungumzia ile engo. Wale ni vijana bado wanakula ujana. Sijui unanielewa. Harmonize ni kijana, Poshy ni kijana. Harmonize anaweza kumchukua muda mtu yoyo, mdemu yoyote kwa masaa yoyote kwa muda wote, ni star mkubwa nchini.
Kwa hiyo tusizungumzie ile engo ya nini, acha enjoy life, acha ale ujana.
Ile kesi kwamba Poshy alikuwa ni mpenzi wa DJ wake DJ7. Mwisho wa siku Harmonize amemchukua 7, amecomplain, imekuwa ni shida kwenye familia yao.
Ah, mwenyewe ushasema palikuwa mpenzi, sio mke. Sio mke. Kama ni mpenzi, kama ni mpenzi na mtu akazidisha mapenzi yaliyokuwepo pale, ruksa kuchukuliwa yule mtu kwa sababu hajahalalishwa na mtu yoyote.
Unahisi ni sawa kile ambacho
Harmonize yuko sahihi, acha enjoy. Kisu chake kina makali, kimezidi upande wa pili. Watu wanaangalia kitu kinaitwa chapaa.
Acha kazi.
sasa huoni ni shida kwamba ni washikaji afu mwisho wa siku amechukua mwanamke wa rafiki yake?
Upande mmoja au upande mwingine, ukiona demu yuko na rafiki yako alafu rafiki mwingine akamapproach na akakubali, huyo sio demu. Huyo sio demu, ni mtu anayetafuta pesa, iko kipesa zaidi, hana mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo hata Harmonize naye akidrop penzi hela ikishuka atachukua mtu mwingine. Naomba msave hii siku niliyosema. Kwa hiyo siku zao Harmonize akidrop kidogo, Poshy anachukuliwa na mtu mwenye pesa. Poshy hataki shida, ile ule mwili hautaki shida ule. Ule mwili unahitaji kuwa na matunzo wa hela nyingi. Nimemaliza ndugu zangu, tusiongee sana, twende kwenye event.
Kama ya leo.
Sina cha kumueleza bosi wangu, tumetimiza ahadi yetu ya kuvisha pete the judgment, sawa, na leo ndo birthday ya mzee. Yaani hivi vitu havijawahi kutokea kwa mdau kama huyu, semaji kama semaji hadi Manara. Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1089 54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, STV, hakuna chochote wanachoangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote, kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa angalii sijui katuni, hawakuangalia kichogo chako, ni Haji Manara na Zailisa Doto Magari influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi, rais wa jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli. Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli.
Okay.
Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Doto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli, baada ya hii shughuli kuisha habari ya Zailisa.
Hiyo nasema wewe tena usituharibie shughuli tafadhali, utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka ushaniuzi. Tokeni. Sogeni na maiki zenu.
Zuchu anaingiaje hapa? Zuchu anaingiaje?
Sogeni maiki zenu.
Doto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni nadhani.
Ah, mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizo.
Hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo.
Samahani.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia
Ushauri gani? Maisha ya mtu kwa nini uyaingilie? Mbona sitoi ushauri mchafu fulana yako hii? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kinaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuwaje kuwa hivyo. Unaeleza habari za kijinga bwana. Nyinyi waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. Doto Magari ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna chochote?
Okay, sawa. Labda sawa. Unaipa asilimia ngapi hii couple hii?
Hem, sogeni. Sogeni na gari langu bwana, sogeni bwana.
Unaipa asilimia ngapi Doto Magari? Wengi hawadumu kwenye ndoa. Labda hii, labda unaizungumziaje hii ya Haji Manara?
Sogeni bwana. Labda shangazi yako ndo adumu.
Zungumzie muonekano wa leo kwanza. Zungumzie muonekano wa leo.
Sogeni bwana.
Doto umewaka.
Unaweza kutia neno.
Eh bwana, sogeni bwana.
Muonekano leo vidani.
Gharimu suti yako leo.
Gani wewe? Suti ya leo Doto.
Eh bwana, sogeni ujue nina hela bwana. Nina hela huku, nina hela. Hebu acheni. Waandishi wa habari ngemshapitia wizi wa mifukoni. Oya, mnapenda umbea nyinyi. Leo hamna chochote.
Doto, tuzungumzie basi leo.
Twende tukamwangalie msemaji kama semaji anafanya nini.
Suti kwanza, kwenye suti bana.
Suti si sweet bega huyu. Huyu sweet bega balaa kabisa.
Hapa.
Hebu sogeni balaa.
Hebu sogeni kidogo kwanza tuone kwanza muonekano wa Doto leo.
Unaona? Oya, angalia mguu, angalia suti.
Hii imekosa kama kiasi gani?
Sema wewe mnafiki.
Mimi naona
Mimi haraka haraka, hebu sogeni. Ah, jamani. Basi sogeni.
subiri tuone, subiri kwanza Doto anani ataje.
Ah, jamani. Eh bana, ujue nitakushtakini. Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Doto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi? Unaona donge.
Basi watu wanataka wajue gharama ile.
Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe utea. Doto ya mazabu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana ni ushauri bega la milioni 7, si ndio?
Sijui, sema wewe, kwani hujaona China wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unauma maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu nzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue wafahamu kiasi gani. Mimi nafahamu kwenye saa.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe. Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea si suti ya milioni 10, sio mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa, mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich Populos, unauliza vitu gani?
Doto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akosi, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio bosi. Unaongea vitu gani wewe? Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo.
Magalu umeingia peke yako leo vipi?
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini?
Tulitegemea Uncle Doto, tulitegemea
Ushaniona na nani?
Mama watoto hivi, mama watoto.
Nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, biashara swala tano.
anakuwa ana pressure ya kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV. Nimemlipia kingamuzi, anaona.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.